Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli kwake Geoffrey Mosiria, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kusema kwamba anamtafuta DJ Evolve ili aweze kumsaidia pale. Na kwa wale ambao hawajui, DJ Evolve ni DJ fulani ambaye aliweza kupigwa risasi na Babu Owino few years ago, na ikaweza kubadilisha maisha ya kwake, na ikawa kwamba hata hakuwa anaongea, lakini hivi sasa anaongea na yuko pale kwenye wheelchair. Na kulingana na Babu Owino kwenye interview pale Citizen TV aliweza kusema kwamba hiyo incident iliweza kubadilisha maisha yake na ikafanya yeye kuacha bangi na kuacha pombe na pia kuwa responsible, na akaweza kudokeza kwamba amekuwa akisupport huyu DJ Evolve 500K monthly, na hivi sasa aliweza kusema kwamba ametumia takriban ya milioni 70 ya kuweza kuhakikisha kwamba huyu DJ ameweza kupona na kurudi hali yake ya kawaida ili aweze kufanya kazi yake ya DJ pale. Na baada ya kusema haya yote, iliweza kupelekea Geoffrey Mosiria kwenda mbele na kusema kwamba anamtafuta huyu DJ ili aweze kumsaidia na ili aweze kujua jinsi ambavyo ataweza kumsaidia aweze kupata justice ya kwake pale. Na ni statement ambayo haikukaa sawa pale kwenye mitandao ya kijamii ambapo Wakenya walienda mbele na kumpiga mawe kweli kweli. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kucomment pale kwenye hii post ya Geoffrey Mosiria, wacha tuangalie jinsi ambavyo Geoffrey Mosiria aliweza kupost pale. Alisema hivi, and I quote, "I would like to pay a visit to DJ Evolve to explore ways we can support him, especially following the unfortunate shooting incident that left him with disabilities. Our focus would be on empowering him to rebuild and thrive, particularly by leveraging opportunities in the digital space. We can support him in establishing an online DJ entertainment platform, enabling him to continue his passion and connect with audiences virtually. In addition, we can help set up a DJ academy where he can train and mentor upcoming DJs, creating a sustainable source of income while also nurturing young talent. Beyond this, there is room to support his medical care, rehabilitation, and overall well-being, as well as provide assistive technology and equipment that can enhance his productivity and independence. If anyone has his contact or can help facilitate a connection, I would greatly appreciate your assistance." Na baada ya Geoffrey Mosiria kupost hivyo na pia kusema kwamba anamtafuta huyu DJ ili aweze kumsaidia pale, watu wakawa wana interpret hii story ya kwake ni kana kwamba anataka kujoin politics 2027, ila tu anataka kutumia shortcut ili aweze kumpiga vita Babu Owino. Na comments za Wakenya ziliweza kufurika pale na zilikuwa hivi: MTN Tiro Young Idiot Explore Urundi, umesikia anateseka, you want to use such an opportunity to demean Babus, continue support. Kama hujui kitu ya kufanya na pesa, tumia mamako wewe. Na Ken naye akasema mjinga tu. Sam Gibbs akasema Geoffrey Mosiria umeanza kuwa ukumbafu pale. Dennis Madheka, you can go find someone else to crowd chase with. This tired routine won't land here. DJ Evolve hasn't asked for any assistance and he doesn't need it. He is under round the clock care by one of Nairobi's top hospitals with all his essential needs fully covered. As for the DJ Academy, a state-of-the-art facility is already underway, part of the agreed terms following the withdrawal of the case. So let's be clear, Evolve is not in need of your performative concern. If you are genuinely interested in helping, there are plenty of young kinsmen suffering in the village who actually need support. Redirect your energy there, where it might make a real difference, instead of using someone else's situation as a prop for clout chasing. Gregory Mwaga, there's so many suffering Kenya you can visit and support as Evolve. Babu is taking care of him. Michael Githure Njenga, how much money are you planning to help him with? Mauko Jr., do not use the advantage of someone's health to seek for your CPR.
Na Sozi Tours Vibe akasema unatafuta kiki, tell those people using you as a puppet, tutakutoa teketeke kwa hiyo online. Dennis Omolo show off enda, mama utapata watu wako na shida huko. Na kunayo inaitwa Yusuf Muhammad anasema 2027 is here and they have started the fear. For the past 3 years you never once mentioned helping DJ Evolve. Now suddenly you want to act concerned. Who do you think you are? Fooling watu si wajinga bwana Geoffrey Mosiria. Nairobians can see through this cheap opportunistic game. The one who sent you, Governor Sakaja, should start organizing himself and his dogs, the likes of Mosiria. His time is over. It's time for Babu Owino. Elias Keter akamalizia na kusema, so you want to take over the work that is already in Babu Owino's hands. I really love what you do and I support it 100%, but Babu will be the next governor come 2027. Wadau, kama jinsi ambavyo umesikia kwenye that comments za Wakenya, yani hawataki story yote kuhusu Geoffrey Mosiria kujifanya eti ana take care of DJ Evolve, ila tu anajaribu kutumia shortcut ya kuingia politics. Na hii ndiyo post ya Geoffrey Mosiria alisema pale kwenye Instagram.
Yes, kwa wale ambao mnanitizama, kuna post ambayo nimeweka kwenye Facebook yangu nikisema kwamba ni nataka yule ambaye ako karibu na DJ Evolve anilink na yeye ama nisaidie namba niweze kumtembelea, niweze kuona ni vipi tunaweza msupport, kwa sababu nimeona Mheshimiwa Babu amesema amespend 70 million kwake, na nikasema hivi, what if kesho hatakuwepo ama kesho kutwa, binadamu anafaa kujitegemea and we need to support him, tuone ni vipi anaweza kujitegemea. Na nikasema kwenye mtandao kwamba tunaweza msupport kwa sababu saizi in the digital world anaweza fanya online DJ ambayo anaweza kuwa ana mix, anaweka kwa mtandao kwa platform zake, alafu anauza, alafu we can support him and Kenyans for Kenyans, juu huwa tuna support Kenyans ambao wako less privileged in society. Mliona tu support mbaye, tukasupport Tito na tumesupport wengi. So nikasema as a Kenyan, as a brother, na DJ Evolve, I know him. He used to mix in big club. Hata mimi nilikuwa naenda big club wakati nilikuwa kitambo na kunywa pombe kidogo, tulikuwa tunaenda big club na ni mtu ambaye namjua. Nikasema ni vema tu tuweze kumsupport, atafutiwe turntable, asetiwe hizo equipments, atafutiwe mahali ambapo anaweza kuwa na mix na afungue DJ Academy, akuwa ana train online, ana guide watu online, alafu ajisimamie, kwa sababu kesho utapata Mheshimiwa Babu hana kiti ya ubunge ama hayuko mamlakani na hana source of income and he needs to support him, na hawezi msupport kwa maisha yake yote mpaka afike maisha ya uzeeni. He needs to be assisted aweze kujisimamia, aweze ku earn a living kivyake, kwa sababu very soon kama ako na bibi ama kama ataoa, atakuwa na watoto, atahitaji kupeleka watoto wake shule, atahitaji kulipa school fees, atakuwa anafuata ndugu yetu ama Mheshimiwa Babu aweze kumsupport. So yangu ilikuwa very simple. Nimeingia kwenye hiyo post, watu wamenitusi, comments za matusi, mpaka ikanikumbusha kuna mheshimiwa fulani alisema kwamba huyu jamaa ako na bloggers 600 bloggers. He has around 600 bloggers, huyu mheshimiwa, ambao ukiandika tu kitu iko against him ama ambaye haimguzi ama haimsifu, atakutusi akutusi. Na mimi nikiandika hiyo post, I didn't have him in mind. Nimesema tu kwa sababu huyu ndugu yetu kutokana na ile risasi alipigwa alikuwa disabled, he just need to be supported. Na I insist, yeyote ambaye ako na namba yake, just reach me out, we see how we can support him. Kenyans for Kenyans, tusimame na huyu jamaa, hata ikiwezekana tuomba apatiwe affordable house hii ya gava venye Tito alisaidiwa, ili asikuwa analipa rent, ili aweze kujisimamia, kwa sababu that's something that is doable. Kwa hivyo wale mnamjua, namba yangu iko hapo kwa profile 0707 946 783 ama 0720 83 66 34. Nitumie tu details zake tuone vile anaendelea, na pia we also need to listen to him. Wanaweza sema kwamba is okay Is fine, tupate ndugu yetu anateseka. Kabla uingie kwa comments kunitusi kwamba Mosiria mbona amezungumzia akisema anataka kusaidia DJ Evolve, nataka ujiulize hivi, what if ile ambayo tunaona kwenye mtandao kwamba ako comfortable hayuko comfortable? DJ Evolve mwenyewe hajacome out asema ako sawa, so we feel, na pia hajasema anahitaji msaada, but I feel kuna kitu roho yangu inaniambia kwamba Kenyans for Kenyans, we need to stand with him, tumsupport jamaa aweze kujisimamia, na pia tupunguzie huyu ndugu mzigo, kwa sababu pia yeye ako na family. Kama kweli amespend 70 million which he has said on the media today, which to me I don't want to suspect it or doubt it. We also need to meet this young man. We see how can we support him as his supporters, wale ambao tulikuwa tunapenda DJ wake, wale ambao tunamjua na wale ambao tunamtambua. Ni hayo tu. So wale wa matusi, unapotusi jiulize, leo utasimama kunitusi kwamba mi nataka kusupport huyu, lakini kesho itakuwa ni wewe umepigwa hiyo risasi ama umepata hiyo ajali ama uko disabled na unahitaji usaidizi, na ukumbuke kwamba ulitusi wakati tunataka tuone huyu ndugu atasaidiwa aje. Kwa sababu what if tomorrow Babu Owino hayupo? What if kesho hayuko? Does it mean DJ Evolve ataendelea kuteseka? So kile nataka ni tumsaidie tu aweze kujisimamia. That's all I was just saying. I'm not against anybody. I'm not against the way the arrangement that with Babu Owino, but for Kenyans, we want to support him. Na ni hayo tu. Sawa, sasa tusi hapo chini, but ujiulize hiyo matusi yako itakusaidia na nini?